Sura Boy, unaelewa nini kuhusu mwaka mpya?
Na mimi naelewa nini, nasemaga tu mwaka mpya, mwaka mpya, tunakaribisha mwaka mpya, tunakaribisha mwaka mpya. Mimi ndo naelewaga hivyo.
Hapo hapo kwenye kuukaribisha mwaka mpya, tunaukaribisha sawa, unatokea wapi? Kwa sababu yoyote anayekaribishwa kuna sehemu alikuwa ametoka huko, umeelewa eh?
Alikuwepo, Ndo anakaribishwa.
Ehe. Eh.
Ndio.
Unatokea wapi?
Kweli bwana. Unatokea wapi?
Na kama unatoka Ulaya, mimi si uafiki kuwa huu ni mpya. Lazima utakuwa umetumika kwa sababu wanatuletea sana mitumba. Wanatudanganyia, wanasema grade 1.
Wanakuwa ushatumia afu kuja grade 1, grade 1. Lakini ushatumia.
Washatumia.
Si kama mwaka kama umetoka Ulaya na utakuwa umetumika.
Umetumika, si ndio ninachomaanisha hicho?
Wajanja wajanja wazungu.
Wanatuletea huko, wanajifanya mwaka mpya, kumbe washautumia huko, wameuchoka, wanatuletea huku.
Anatuambia si mwaka mpya.
Alafu anatupangia miezi vile vile. Mwezi wa pili unakuwa vile vile, unaishia tarehe 29, wamalizagi 30.
Kweli bwana. Kweli. Lakini achana na hayo, itakuumiza kichwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Sasa mwanangu Maungu, wewe siku ya tano upo hapa kwangu. Uoneshe hata dalili ya kuondoka, yani una habari vipi?
Mimi mtaani kwangu kule kuna majanga, nimeamua kuondoka.
Majanga gani?
Kuna binti kule kidato cha tatu ana ujauzito.
Kwa hiyo ina maana wewe umempa mwanafunzi mimba kidato cha tatu?
Hapana. Ila yule mtoto nayo muongo muongo sana. Yaani kisa cha mimi kuondoka kwa sababu yule ametaitiwa huko atajetaje watu, hasa na hofu anaweza akanitaja mimi.
Kwa hiyo ukaogopa kutajwa.
Ndio maana nimeondoka. Dogo muongo sana yule. Mimi sihusiki.